Aina tatu za biashara. Kwa nini nafundisha hili somo? Nafundisha hili somo kwa sababu watu wana tabia ya kuchagua aina ya biashara ambazo wanafanya. Aina ya biashara ambazo wanafanya. Na kibaya zaidi ni kwamba asilimia kubwa ya watu wengi hawajui wanafanya aina gani za biashara. Lakini watu wengine wengi wana limited knowledge kuhusu biashara. Kwa hiyo wanajikuta wenyewe wako bias. Yaani wenyewe mtu anaangukia upande fulani wa biashara. Jamani, ngoja nikachukue maji ya kunywa ninywe maji. Okay, najua watu wa Instagram mtakuwa mnanisikia. Asubuhi hii nataka ninywe maji hapa faster. Ninywe maji. Ninywe maji. Ninywe nini? Maji. Unakuwa biased. Watu wengi wanakuwa biased kwenye biashara, wanachagua biashara za aina fulani, na kuna aina nyingine za biashara ambazo hawahisi kama ni biashara au anaziponda. Okay, anaziponda kwa sababu hajui kwamba hii ni biashara kubwa na yenyewe inafanya kazi. Hawajui hii ni biashara kubwa na yenyewe inafanya kazi. Kwa hiyo lengo la training hii ya leo ni kuwafundisha watu kwamba kuna pesa zinapatikana wapi katika biashara yoyote. Pesa zinapatikana wapi katika biashara yoyote, lakini vile wajue kwamba kuna mifumo zaidi ya mmoja, lakini vile mtu ajijue kwamba yeye binafsi yupo kwenye mfumo gani wa biashara. Yeye binafsi yupo kwenye mfumo gani wa biashara. Okay? Yeye binafsi yupo katika mfumo gani wa biashara. Lakini vile vile training hii ya leo itakusaidia wewe kujua uchague biashara aina gani na kwa nini. Lakini vile vile uwe ambassador. Nikisema ambassador maana yake inawezekana wewe ukawa ufanyi mfumo fulani wa biashara, lakini ukawa unausemea vizuri ule mfumo wa biashara. Lakini vile vile nakufundisha vile vile kwamba katika kila mfumo wa biashara kuna watu aina zote. Kwa hiyo kwanza kabla sijaanza nataka ushare video hii kwenye peji yako, lakini vile vile share video hii kwenye magrupu ya WhatsApp ya kanisani, nyumbani, shuleni, mashule ambazo ulizosoma. Share katika hii video ili watu wengi waweze kusikiliza training hii kwa sababu inawahusu sana. Lakini vile vile usiache kulike, usiache kucomment ili niweze kujua mawazo yako na unafikiria nini. Okay, sawa. Sasa tunaanza na aina tatu za biashara katika dunia tulionayo. Aina tatu za biashara katika dunia tulionayo. Aina ya kwanza tunasema ya biashara ni kwamba huu mfumo wa biashara tunaita mfumo wa kawaida. Mfumo wa kawaida au kitaalamu unaitwa traditional business. Traditional business, traditional business. Ambapo katika mfumo huu wa biashara kunakuwa kuna mzalishaji. Okay, kunakuwa kuna mzalishaji ambaye anazalisha bidhaa au huduma fulani. Anaweza akawa ni kiwanda, anaweza ikawa ni yoyote ambaye anazalisha, hata kama ni mkulima, lakini yeye ndio mzalishaji. Okay? Huyo mzalishaji baada ya kudesign bidhaa zake au baada ya kutengeneza bidhaa zake, anachokifanya ni kwamba bidhaa hizi anampelekea mtu mwingine ambaye anaitwa wakala mkubwa. Okay, wakala mkubwa. Huyo wakala mkubwa anakuwa ni mfanyabiashara ambaye anakuwa na leseni, ana eneo. Okay? No, bidhaa hizo anakuja anazinunua. Na yeye huyo wakala mkubwa anaweza akawa yeye ni wakala mkubwa wa Tanzania nzima au wakala mkubwa wa nchi tuseme. Okay? Huyo wakala mkubwa naye anampa hizo bidhaa, anamuuzia mtu mwingine ambaye naye anakuwa ni wakala mdogo. Lakini huyu wakala mdogo naye anamuuzia mtu mwingine ambaye inakuwa ni anayeuza kwa jumla au duka la jumla au anauza kwa jumla. Na huyu naye ndo anamuuzia mtu anayeuza kwa rejareja. Kawaida katika mfumo huu wa biashara unaitwa traditional business ni kwamba hapa kuna huduma au bidhaa ambayo inatengenezwa au inasambazwa. Okay, baada ya hiyo huduma anauziwa mtu fulani ambaye anakuwa ni wakala mkubwa, na huyo mtu ambaye ni wakala mkubwa anamuuzia wakala mdogo, wakala mdogo duka la jumla, duka la jumla duka la rejareja, duka la rejareja ndio mtumiaji wa mwisho. Huu ni mfumo wa kwanza wa biashara ambao ndio traditional business, ambao nadhani tangu tulipozaliwa sisi tunafahamu, tunaona tunaenda kununua bidhaa kwa mangi, lakini yule mangi ulienda kununua bidhaa kwa rejareja pale. Okay? Yeye kanunua kwa mtu mwingine. Okay? Huyo mtu mwingine aliyenunua mangi anaitwa ni duka la jumla. Okay? Duka la jumla naye kanunua sehemu nyingine. Kwa nani? Okay, kanunua kwa wakala mkubwa.
Okay, wakala mkubwa naye kanunua sehemu nyingine hiyo bidhaa. Kanunua wapi? Kanunua kwa mzalishaji au kiwanda. Kwa hiyo huo ni usambazaji wa kwanza ambao watu wengi wanaofahamu. Nadhani mtu yeyote, nadhani watu wengi huku sasa akisema yeye anafanya biashara, utabidi umuulize, wewe uko wapi? Swali zuri. Lazima umuulize, wewe uko wapi? Uko wapi wewe? Vipi? Unauza kwa jumla, kwa rejareja, au wewe ni wakala mkubwa ambaye unachukua moja kwa moja kiwandani? Uko wapi? Kwa hiyo ibidi tujue. Either inawezekana wewe ndio mtu wa mwisho. Ukimwona mtu anadili na watu wa mwisho ambao ni wateja, maana yake huyo ni muuzaji wa rejareja. Lakini ukimwona mtu anadili na wafanyabiashara wanakuja kununua kwake, maana yake huyo ni muuzaji wa jumla. Ngoja nikupe tu mfano ambao wa wazi kabisa hapa. Kwa mfano pale Kariakoo kuna wafanyabiashara wengi ambao wananunua bidhaa Kariakoo, wengi ambao wanauza mitaani, wananunua bidhaa Kariakoo. Wengi sana wananunua bidhaa Kariakoo. Wanauza mitaani lakini wananunua bidhaa Kariakoo. Okay, inawezekana akawa ananunua, ana genge. Okay, mtu mwenye genge la mtaani ananunua bidhaa, anaenda Buguruni kununua bidhaa. Sasa hizo bidhaa za kununua Buguruni, swala kujiuliza. Anapoenda kununua kwa yule mtu, yule mtu naye kanunua wapi? Kwa sababu na yeye tunajua kwamba sio mkulima. Halimi. Kanunua wapi? Kanunua kwa mkulima. Kwa maana yule ni wakala mkubwa yule. Okay, au ni wakala mkubwa. Umeona sasa? Kwa hiyo huo ni mfumo wa kawaida wa biashara wa kwanza wa usambazaji. Lakini kuna kitu kikubwa katika mfumo wa biashara. Kuna watu ambao huwa wana tabia ya kuzitangaza hizo bidhaa au hiyo huduma ili yule mtumiaji wa mwisho ajue kwamba inapatikana, ipo kwenye soko, ipo madukani. Okay, ipo, anatangaza. Either anaweza akawa ni msanii maarufu, okay, au anaweza akawa ni bango, au unaweza ukaona kwenye TV, au unaweza ukaona kwenye redio, au unaweza ukaona kwenye Instagram kama hii hapa Instagram ukaona, ni kawaida tu, unaona tangazo limepita pale unashangaa. Au inaweza ikawa YouTube, okay, au inaweza ikawa Facebook kwenye tangazo limekuja, tunaita kupromote. Okay? Maana yake nini? Maana yake kumbe katika mfumo huu wa biashara lazima kuwe kuna watu ambao wanatangaza. Biashara kama wewe unashangilia timu yoyote, utaona ile timu ina tangazo fulani lipo hapo ambalo linatangaza. Okay? Kwa hiyo kumbe matangazo yanachukua nafasi kubwa katika huu mfumo wa kwanza wa biashara. Kwa sababu bila matangazo, huyu mtu wa mwisho ambaye ndio mtumiaji hawezi kujua kwamba bidhaa hiyo ipo kwenye soko na inauzwa na inapatikana. Kwa sababu hajui. Kwa hiyo makampuni haya au wazalishaji hawa wengi wanatumia muda, hela nyingi sana kutangaza kwenye TV, redio, magazeti, mabango, okay, kwenye Instagram, Facebook, kuwa na wasanii maarufu ambao wameshika bidhaa zao. Huo ni mfumo wa biashara ambao unajulikana na ndio ambao wa kwanza. Na huu ndio mfumo wa biashara ambao watu wengi wanaufahamu, okay, wanaufahamu, wengi wanaufahamu. Lakini kuna statistics ambazo ningependa nishare na wewe kuhusu mfumo huu wa biashara. Katika mfumo wa biashara inasemekana kwamba biashara yoyote ili iweze kusimama, okay, miaka 5 ya kwanza biashara yoyote zikianza biashara 100, zaidi ya biashara 70 zinakufa ndani ya mwaka wa kwanza. Zinakufa. Okay. Lakini vile vile miaka 5 inayofuata katika zile zilizobakia tena 70% zinakufa tena. Ndio maana ukitembea sasa hivi, tembea tu wewe, tembea, nenda katembee tembee mtaani kwenu, utagundua kwamba leo imefunguliwa saluni, kesho imefungwa, limewekwa duka la nini, kesho limefungwa. Yaani mambo yanabadilika kwenye frame pale zinabadilika. Okay? Hiyo ni aina ya kwanza ya biashara. Kama umeelewa, naomba uandike 777 hapo kwenye nanili yako. Mfumo wa kwanza wa biashara, kama umeelewa andika 777 hapo. Nende kwenye mfumo wa pili faster. Andika 777 hapo nijue kwamba upo na mimi. Tuende kwenye mfumo wa pili. Mfumo wa pili wa biashara. Huu mfumo wa pili unaitwa franchise. Okay? Franchise. Haya, naona Grace Halton Chesha umeelewa hapo. Unaitwa franchise. Mfumo wa pili ni kwamba mtu aanzishi au afungui duka lake mwenyewe au aanzishi biashara yake mwenyewe. Bali anachokifanya ni kwamba anaenda kununua biashara ambayo imeshafanikiwa tayari, lakini ananunua kwa makubaliano.
Makubaliano ya kwanza ni kwamba huyu mtu anapoinunua hiyo biashara, kwanza atalipa asilimia ya faida, okay, ambayo inapatikana. Okay, asilimia ya faida ambayo inapatikana anapokuwa anauza bidhaa hizo. Pili, atatumia logo ya kampuni husika, ile brand name ataitumia, itakuwa kama vile yeye ndio anayemiliki. Lakini vile vile huyu mtu atapewa maelekezo katika mfumo huu wa biashara. Ile kampuni ambayo umeamua kununua, okay, kununua operation zile, namna ya kufanya, kuuza, kusambaza, kuhudumia, kuvaa, okay, kupanga bidhaa, okay, ile kampuni inakuwa inaendelea kukusimamia miaka yote. Lakini kumbuka wewe unatoa aina pati ya faida yake unaipatia kila mwezi au kila mwaka kutokana na makubaliano yenu. Okay, huu mfumo wa biashara ni mfumo ambao tunaita mfumo wa matajiri. Huu ni mfumo ambao mtu mwenye pesa nyingi anaweza akautumia. Ngoja nikupe mfano. Mfano hizi biashara nini? Ukija, mimi nakaa Kawe Beach. Naishi Kawe Beach hapa. Ukitembea tu Kawe Beach, ukienda hapo hivi mbele hapo kuna restaurant inaitwa KFC. Okay, KFC. Lakini vile vile ukitembea hapo mbele, ukienda mbele hivi kuna restaurant inaitwa Pizza Hut. Okay, vile vile kuna Coca-Cola, kuna Coca-Cola. Okay, kuna Pepsi. Hao wote wanatumia mfumo huo wa biashara. Unaitwa franchise. Ambapo ukiona pale KFC ujue kuna mtu amenunua lile jina na kadhalika, lakini KFC wanampatia formula zao za vyakula, formula wanamwambia afanye hivi na hivi na hivi na hivi, kwa anakuwa anasambaza wao, wanakomana matangazo, wanaendelea kutangaza wao, yule mtu anasambaza tu kirahisi. Okay, kama una hela ya kutosha nenda. Ukiingia na nili hapo Google ukiandika franchise, franchise zitakuja tu nyingi ambazo zinahitajika, ziko nyingi sana duniani. Okay, naona kwa mfano Coca-Cola alifanikiwa mengi akanunua franchise, kwa hiyo akapewa territory au akapewa upande wa yeye kusambaza upande wa kaskazini. Okay, lakini vile vile Coca-Cola hiyo hiyo kanda ya ziwa kuna mtu anaitwa Gachuma, huyo ni tajiri sana kule kanda ya ziwa, naye amenunua part naye anasambaza kanda ya ziwa. Alafu huku tena uzuri kwamba mimi niko hapa Kawe Beach, hapo tu mbele hapo Clouds, ukipita tata hapo kwa mbele hapo kuna hao jamaa wananilia wanasambaza hizo bidhaa, wanaitwa nasikia ni wa South Africa wenyewe. Umeona sasa, hiyo ni Coca-Cola moja, lakini kuna wamiliki Tanzania watatu tofauti. Okay? Na wote ni Coca-Cola. Lakini Coca-Cola ipo Marekani. Okay? Kwa hiyo nini? Kwa hiyo hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hiyo inaitwa franchise. Ni mfumo wa biashara ambao unanunua. Sasa mtu unayemwona pale alienda huko akanegotiate nao, akatoa hela, akapewa mfumo, kakaa pale, lakini anaendelea kusambaza kila kitu, akahaya wafanyakazi, viwanda, wanamwambia viwanda vyetu viwe hivi, hizi bidhaa zetu zipangwe hivi kwenye nanili, yani kila kitu anapewa. Kwa hiyo ananunua biashara ambayo imeshakamilika tayari, ambayo ina track record ya ushindi na kufanikiwa, ambayo inajulikana, ambayo ni brand. Okay, afu yeye ndio anakuwa msambazaji pale. Okay, lakini anagawana faida na wale watu ambao wanaimiliki ile biashara, anagawanya faida. Hiyo inaitwa franchise jamani, franchise. Tena na hiyo ni njia rahisi sana ya kuanza biashara kama una mtaji wa kueleweka jamani. Okay, unagundua kuna biashara fulani imefanikiwa, unafanya hivyo, inaitwa franchise. Jamani, huo ni mfumo wa ngapi jamani? Ni mfumo wa pili wa biashara ambao duniani. Sasa naingia mfumo wa tatu ambao mimi ndio nafanya huu mfumo wa tatu, unaitwa network marketing. Mfumo huu ni mfumo wa biashara ambao una sifa nyingi sana. Nataka nikuelezee hizi sifa. Sifa ya kwanza ni mfumo ambao unaongeza kutengeneza mamilionea wengi duniani. Okay? Sifa ya pili ni mfumo ambao mtu anaweza akaanza kwa mtaji mdogo sana. Okay? Sasa kuna kitu kikubwa ambacho nataka nikuelezee kuhusu mfumo wa biashara. Mfumo wa pili unaitwa franchise, ambapo mfanyabiashara mwenye mtaji mkubwa anaenda ananunua kama restaurant au usambazaji wa bidhaa fulani kama Coca-Cola, Pepsi, okay, lakini vile vile pizza, sijui Mary Brown wale, yani hivyo. Lakini huu mfumo tunaita personal franchise. Personal franchise. Personal franchise. Kwa nini ni personal franchise? Kwa sababu wewe unayeniangalia hapa una uwezo wa kwenda kutafuta kampuni kule duniani, okay? Kampuni ambayo inasambaza bidhaa ambazo wewe unaziamini au unazipenda. Inaweza kuwa bidhaa za afya, inaweza kuwa bidhaa za nguo, Inaweza kuwa bidhaa za vipodozi. Okay, unaenda unawapa, unatoa hela pale, unapewa namba ya wanachama, unapewa biashara, unatakiwa uanze kusambaza na unalipwa kwenye kile ambacho unakifanya. Lakini kampuni yenyewe inachukua pati ya faida vile vile. Okay? Lakini unapewa tena nafasi nyingine ya kujenga timu ya watu ambao wanasambaza huduma hiyo au bidhaa hiyo. Okay? Unajenga timu na unalipwa kwa wale watu wanachokifanya. Okay? Hii inaitwa personal franchise. Network marketing kwa jina jingine unaweza kusema personal franchise. Manake wewe mtu wa kawaida leo umeweza kujenga mfumo huu wa biashara. Ni mfumo ambao mzuri sana na una miaka zaidi ya 80 sijui 90 mpaka sasa hivi. Watu wengi wamefanya. Mimi huu ni mwaka wangu wa 12, lakini kwenye kampuni ambayo niko nayo huu ni mwaka wangu wa 5. Ni mfumo ambao kwa sababu unampa mtu wa kawaida. Watu wengi hawa duniani hawajawahi kufanya biashara wala hawajui namna ya kuanalyze biashara. Nikisema kuanalyze biashara namaanisha yani watu hawajawahi kuitwa. Chukua mfano mtu anakaa Buguruni pale na mama yake wamekaa muda mrefu, mama yake ni anapika vitumbua pale, yani huyu mtu hajawahi kupewa nafasi ya yeye kuitwa afu analyze, yani kukaa kuangalia hii biashara sahihi au sio sahihi, tufanye hii tusifanye. Hizo sio strength zake. Umenipata? Yeye hajui hivyo vitu. Kwa sababu watu wengi hawajui kuanalyze biashara. Kwa hiyo unapokuja mfumo huu wa biashara watu wengi wanapanic kwa sababu hawa watu wako upande fulani wa meza wa kutumia zaidi. Hawapo upande mwingine wa meza wa kuzalisha. Ndio maana watu wengi wanapanic wakisikia mfumo wa biashara. Katika mfumo huu pesa ambazo zingetumika kuwalipa mawakala, okay, kuwalipa wasanii maarufu, TV, radio, analipwa mtu wa kawaida kusambaza na kutangaza bidhaa husika. Mfumo huu ni mfumo ambao unampa nafasi mtu yoyote yule, kwa sababu mtaji wa kwanza ni mdogo. Franchise ile pale watu wengi hawawezi kwa sababu hawana hela za kuanza. Okay, lakini kwenye mfumo huu wa biashara mtu wa kawaida anaweza akaanza tu kwa sababu mtaji ni mdogo tu. Lakini vile vile unampa nafasi mtu yoyote yule, either ni mwizi, either ni mchapakazi, ana mtazamo wa kitajiri, ni muoga, mlalamishi, anaamini anatakiwa aletewe vitu, anaamini kwamba anatakiwa afanyiwe, lakini ni jembe linatakiwa lijitume, linalojituma. Mtu ambaye amekata tamaa katika biashara nyingine, mtu ambaye amefeli sana, wote hawa wanabebwa wanawekwa kwenye kitu kimoja. Sasa wakiwekwa kwenye kitu kimoja kinatokea kitu gani? Kuna bomu linalipuka hapa. Kwa kama wewe ni mwizi utaiba sana, kwa sababu ni mfumo ambao unaaminiwa na watu. Lakini kama wewe ni mchapakazi, kwa kweli utawasaidia watu wengi sana waweze kufanikiwa. Mfumo wa biashara ni mfumo ambao na recommend kwa watu wengi sana, na mimi ndio nausimamia. Huu ni mwaka wangu wa 12. Ni mfumo ambao mtu wa kawaida anaweza akaanza, lakini vile vile ingawa unaongoza kutengeneza mamilionea wengi, unaongoza vile vile kwa watu wengi kushindwa, kwa sababu wanaanza wengi. Kwa sababu wanaanza wengi sana. Kwa hiyo watu wengi wanambwelaga tu vile vile kwenye mfumo. Kwa sababu gani? Ni rahisi kuanza, kwa hiyo ni rahisi kuacha vile vile. Kwa sababu ni rahisi kuanza, basi ni rahisi kuacha. Jamani, bila shaka umeelewa mifumo mitatu ya biashara ya usambazaji wa bidhaa, okay? Na umeelewa mfumo wa kwanza ni mfumo wa maduka ambao nimeelezea, mfumo wa pili unaitwa franchise, hapo mfumo wa tatu ndio mfumo unaitwa network marketing ambao mimi ndio naufanya.